Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, hehe. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo.
Maharusi, kaa tayari, wakati ambao Bwana ameufanya ni sasa. Moyo wako utulie, nafsi yako iwe na amani. Ni siku ambayo watu wengi walitarajia, lakini ni siku ambayo ni mshangao, ni siku ambayo watu wanajiuliza. Wamejiunga baada ya ibada yetu ya asubuhi inayokaribisha katika madhabahu hii. Mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Madhabahu hii ni nyumba ya makimbilio. Ninayo heshima mbele za Mungu aliye hai na mbele za kanisa kwa siku hii ambayo ni ya kihistoria, haijapata kutokea. Ndoa tano kwa wakati mmoja katika madhabahu hii ni historia inayoandikwa. Inaandikwa na Kennedy na Jonathan, inaandikwa na Geoffrey na Elizabeth, inaandikwa na Isaya na Modesta, inaandikwa na Yohana na Stella, inaandikwa na Dismas na Happiness. Nami naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya wasimamizi wao, watumishi wa Mungu Boaz Malaki Zegezege, mtumishi wa Mungu Mchungaji Imani na mke wake. Bwana wabariki sana watumishi wa Mungu Joshua na Janet. Mungu awabariki Japhet Daniel na mkewe, na wabariki sana Fulgence na mkewe Lois kwa mashahidi wa ndoa hizi takatifu siku ya leo. Wewe uliyehudhuria ni mtu wa thamani sana. Mahali hapa ni nyumbani kwako, ninakukaribisha. Wazazi wa maharusi, karibuni sana. Bwana ni mwema, ameifanya siku hii kwa ajili ya watoto wake. Nina furaha pia kumwona mama yake na Happiness. Wakati nilipokwenda kule Heri Juu katika mkutano wa Injili, nililala kwake, kiniwekea maji ya kuoga, kinimenyea karanga na kula. Nikitoka hapo na nyosha na kwenda kusaka nyoka. Karibu sana. Amina. Nitakwenda kumwomba Mungu na kulisoma neno la Kristo. Yehova, ninalibariki jina lako. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba kusimama patakatifu kwa ajili ya Kenneth, kwa ajili ya Yohana, Bwana, kwa ajili ya Isaya, Yehova, kwa ajili ya Geoffrey, Mungu wangu, kwa ajili ya Dismas na wale ambao Bwana walitoka katika ubavu wao. Kanisa lako Bwana likasikie neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Wewe uliumba mtu mume na mke ukawapa jina lao Adamu, wewe uliye mwanzilishi wa ndoa, unakwenda kuzifunga ndoa hizi Yehova. Nami ninaomba lile vazi la utukufu na yale mafuta, sauti yangu ikawe sauti yako. Wewe Yesu Kristo mwenyewe ukaziunganishe ndoa hizi. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninasoma andiko moja tu, mimi nikiamini ya kwamba Waebrania iliandikwa na Paulo sura ya 13 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Neno la Mungu linasema ndoa ni jambo la kiroho na sio jambo la kimwili. Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke, kabla Adam hajaumbwa duniani, aliwaambia akawabariki wazae, waongezeke, wajaze, wamiliki, watawale.
Paulo anaifananisha ndoa kama uhusiano kati ya Yesu Kristo na kanisa. Mungu ndiye anayejua mwenzi wako. Ni yeye anayepasa kukuchagulia nani awe mume, nani awe mke. Wewe ambaye unataka kuchagua kwa akili zako, kwa elimu yako, kwa fedha yako, kwa uzuri wako, nataka nikwambie, mke sio macho unayoyaona, mke sio miguu unayoitafuta, wala mume sio pochi iliyo nene. Haleluya. Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana harusi iheshimu ndoa, na kuiheshimu ndoa ni kuwa mwaminifu katika ndoa, maana ndoa ni agano la mambo mawili, upendo na uaminifu milele. Kama alivyo Mungu alivyolipenda kanisa tungali wenye dhambi, na uaminifu wake wadumu milele. Ndivyo ndoa ilivyo. Ndoa na iheshimiwe. Dismas, iheshimu ndoa yako. Yohana, iheshimu ndoa yako. Isaya, iheshimu ndoa yako kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye Bwana atakuwezesha. Geoffrey, heshimu ndoa yako. Kennedy, heshimu ndoa yako. Leo unafunga ndoa takatifu na mwanamke mzuri, na mwanamke uliyemchagua, yeye ambaye ukimwona unasema nimeona malaika. Usimwangalie mwanamke mwingine yeyote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninataka niseme na wewe uliye mahali hapa. Wanandoa hawa nimesema nao sana. Amina. Nimewafundisha. Iheshimu ndoa yako. Bwana atawahukumu wazinzi na waasherati. Heshimu mke wa mtu. Heshimu mume wa mtu. Ipo ghadhabu, iko hukumu. Dunia hii imejaa uzinzi. Walio katika ndoa uzinzi, ambao hawajaingia katika ndoa uzinzi. Hii dhambi ni dhambi ya kipepo, ni dhambi ya joka, ni dhambi ya ibilisi, ni dhambi ya shetani. Ikatae. Unaifanya katika mwili wako. Kila unayefanya naye mapenzi nje ya ndoa takatifu ni mume wako ama mke wako. Wapo wanaume hapa waisha wake 20. Au wapo wanawake hapa walishaolewa na wanaume labda wamefika 30 sasa. Haleluya. Ndoa na heshimiwe na watu wote. Wanawake wangu huja, wanawake wengi huja, wakienda kwa wachungaji wakilia, wakisema, baba nimekuja, baba ninalia, baba nina huzuni, ninaomba unisaidie. Mama yangu mkwe hanipendi, ndugu zake mume hawanipendi, wifi zake hawanipendi. Sikia nikwambie, happiness this. Kwani wao ni fedha mpaka wakupende? Wewe ni fedha. Eti Modesta, wewe ni dola mpaka wakupende, unalia. Akikupenda Isaya, acha wanune. Akikupenda Geoffrey, acha waseme. Akikupenda Kennedy, waache watanyamaza. Akikupenda Yohana, wewe songa mbele. Akikupenda Dismas, tena mpe mapenzi moto moto, wachanganyikiwe. Kwani umeolewa na familia wewe? Umeolewa na ukoo? Eti hauolewi na familia, hauolewi na ukoo. Penda ukipendwa, pendwa. Sela pendwa, ukipendwa pendwa. Pendwa Happy, pendwa Modesta, pendwa Elizabeth, pendwa Jonathan. Oh, hallelujah. Tena ndo unatokelezea kabisa. Tatizo unajua, tukishawafungisha ndoa, hizi tai hizi za pinki mnazisahau. Huo unafika hapo mnatokelezea. Walisema jana, walinuna jana, oh, unajua sio size yake. Kwani wewe size unaijua?
Wewe walipokutana ulikuwepo? Anachokipenda wewe unajua. Si ajabu yeye vile anavyotembea namna hii, yani akimwangalia nataka hata kuzimia. Wewe utaanguka bure, utanuna bure, pressure itapanda, pressure itashuka, wanasonga mbele. Oh, haleluya! Unajua ndoa ni ya watu watatu. Mama yenu, wazazi wenu hawamo. Wazazi wenu wako hapa, na mimi nawaambia hawamo kwenye hii ndoa. Sema hawamo. Sema hawahusiki.
Hawamo.
Haleluya! Ndoa iheshimiwe na watu wote. Kama watawapenda wazazi watawapenda. Amina. Leo wanawaacha, hawataacha kuwasaidia, hawataacha kuwatunza, lakini hamna nafasi tena ya kuamua mambo yao, ya kusema lazima mjenge huku, ya kusema watoto wasome huku, ya kusema mfanye hivi. Hapana. Amina. Na ngoja niwaambie, miaka 5 iliyopita sawa, miaka 7 iliyopita sawa, lakini nikishawaunganisha katika roho wa Kristo utapata shida sana. Yale yote mliokuwa mnapigana wakati wa uchumba, maana hao wamekuwa na uchumba miaka 10, hawa 7, hawa miaka mingapi? 9 na nusu, hawa miaka 8, hawa miaka 12. Haleluya. Mpende mkeo ni amri ya Kristo. Akilia lia, akicheka cheka, mtunze na umlinde, hautapata mwingine. Yaani huwezi kumpata mwingine, Stella mwingine huwezi kumpata, Happy mwingine huwezi kumpata, Modesta mwingine hatatokea, Elizabeth mwingine hatatokea, Jonathan mwingine hatatokea. Shikilia hapo hapo. Amina. Lakini niseme na wanawake, Biblia inasema hivi katika Methali 9:13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, hana akili, hajui kitu. Usiwe mwanamke mpumbavu, usiwe mke mpumbavu. Wanaume hawataki kelele. Mwanamke ambaye hana shukurani, hiyo ni kelele kwa mume. Mwanamke mwenye lawama, hiyo ni kelele kwa mume. Mwanamke ambaye hawezi kusema neno la baraka kwa watu ni kelele kwa mume. Ni kama vile vidudu ambavyo huwa kinakuja masikioni, yaani mume ataondoka tu. Ndio maana Biblia inasema mwanaume ni heri akae kwenye pembe juu ya dari anakotaga nani, kuliko kukaa katika nyumba pana na mwanamke mgomvi. Acheni ugomvi wanawake, mnakimbiwa. Wanaume sisi hatutaki kelele. Nataka mimi nikirudi nikute kifua kipana, unanipokea, unanishika mkono, unaniigeza, unasema umeshindaje, ilikuwaje, unaninong'oneza, unaniambia kwani umekutana na ambaye ni mzuri kuliko mimi? Hayuko, ingia. Haleluya. Aje na kitu, asije na kitu, aikute amani nyumbani. Utamfanya afikirie vizuri, akupende zaidi, na Mungu azidi kuwabariki. Haleluya. Nami ninaomba mtunze ndoa yenu kila siku, pataneni. Shetani anawinda ndoa. Unajua kanisa ni familia na ndoa ni mfano wa jinsi Mungu alivyo na umoja mbinguni. Kwa hivyo shetani akiipiga ndoa, hebu fikiria, anakuja muumini kwenye madhabahu, kapigwa kofi asubuhi na mume wake, mume kapigwa, mke katukanwa, watoto wametukanwa, afu anakuja hapa sasa, wanakuja kuimba sifa. Yaani shetani anasema au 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 au. Hata msamaha, neno la msamaha halikunenwa. Msamehe Jonathan, yeye sio malaika. Elizabeth sio malaika.
Modesta sio malaika, Stella sio malaika, Happiness sio malaika. Yesu alikupenda ungali mwenye dhambi. Amina. Alichokiunganisha Yesu Kristo mwanadamu asikitenganishe. Haijalishi nini. Haleluya. Dismas, unajua inaweza ikafika wakati ukiangalia kifua cha Happy unaona kama maparachichi hivi ameanza kulalalala. Ni wewe uliyeyalaza. Kwa hiyo sio uanze tusichana twa darasa la sita hatujui hata kuoga uanze kututafuta. Usifanye hivyo. Maana yake wanaume ni maua, anafyonza ua hili, ikisha kanarukia hili, ikisha hili kanahama tena, kanafyonza. Uwe mwaminifu Yohana kwa mkeo, uwe mwaminifu Isaya. Biblia inasema katika Hosea, nimekuposa kwa uaminifu. Amina. Nimekuposa kwa uaminifu. Mungu anachukia kuachana. Sikiliza mwanamke, hata ungekuwa rais wa nchi, unajua hata Samia ana mume, na unajua ni mke wangapi? Unajua? Amini rafiki yangu, kwa sababu siku ile wakati nawekwa wakfu wa kuwa askofu alikuwepo, kwa hivyo ananijua tu, hata nikisimama mbele yake hakuna shida nikitamka. Haleluya. Hata ungekuwa rais wa nchi, hata ungekuwa tajiri Tanzania nzima, wewe ni mke, wewe ni nafasi yako ni mke, nafasi yako ni msaidizi. Usijinue, mimi ni mbunge, mimi ni tajiri, mimi na biashara, ninaweza kuishi, nitanunua kiwanja kule Mabwepande, nitanunua kile Kigamboni. Sikia nikwambie, huo ni ujinga. Utahangaika, hutapata furaha. Tulia. Amen. Bwana ni mwaminifu. Tafuta amani, tafuta furaha, nyenyekea, shuka. Kitu chochote kisitingishe ndoa yako. Ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, mtabarikiwa. Bwana ataleta uzao, atabariki uzao wa watoto wenu. Ninasema nanyi, wengi ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema katika Malaki 2:15-16, Mungu anachukia kuachana. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Marko 10:10, yeye anayemwacha mke ama mume na kuoa mwingine azini, na hataenda mbinguni. Msidanganywe na watu wa dunia hii. Usiseme kwa sababu Upendo Kilailo alivunja ndoa akaolewa na mimi nifanye hivyo. Ninakwambia ni neno la Mungu, maana wanasema unajua usihukumu usije kuhukumu. Hujui neno. Neno linasema haendi mbinguni. Usiseme Flora Basha alimwacha akaolewa, mimi nasema haendi mbinguni, maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake anazini. Yaani akija kutubu leo akaenda kwa mume wake anazini. Kwa hiyo inatakiwa kila siku kila siku akifanya tendo la ndoa na mume wake aje afanyeje? Haleluya. Kwa nini ujihangaishe? Tulia. Thamani yako sio vitu vinavyoonekana. Nyenyekea, tunza ndoa yako na kanisa la Bwana litasonga mbele. Shetani hataliweza kanisa la Mungu. Ninaomba mwatunze watoto wenu, mwafundishe neno la Bwana. Nyumbani kwenu kuwe kuna kanisa, Yohana kuwe kuna kanisa, Isaya kuwe kuna kanisa, Kenneth na Geoffrey, watoto wenu wamjue Mungu. Haleluya. Ninaomba bibi harusi ujue ya kwamba kanisa linakutegemea, ndugu wanakutegemea. Nyosha mkono wako, mkono wako kama umekunjuliwa namna hii, Bwana ataendelea kuachilia baraka. Wewe ni wa thamani mbele ya mume wako. Mke mwema ni nani anayeweza kumwona? Ukawe mke ambaye kima chako kinapita kima cha marijani. Ukawe mke ambaye mume wako atasema wapo mabinti, wapo wanawake, lakini wewe umewazidi Wote. Haleluya. Bwana